Timu ya taifa ya mbio za nyikani ilirejea humu nchini leo kutoka Hammamet, Tunisia baada ya kuandikisha matokeo bora katika makala ya sita ya mashindano ya Afrika ya mbio za nyikani Jumapili iliyopita. Timu hiyo ilinyakua jumla ya nishani 8, 4 za dhahabu, 3 za fedha na 2 za shaba.
Kenya ilinyakua taji ya kijumla baada ya kudhihirisha umahiri wao katika mbio za kilomita 10 sawa na jinsi ilivyofanya miaka 4 iliyopita nchini Algeria. Naibu wa kinara wa riadha Kenya Paul Mutwii alisema alifurahishwa na matokeo ya timu hiyo, akisema yalitokana na maandalizi mazuri. Vincent Langat na Cynthia Chepngeno aliongoza wenzake kufanya kuwa nafasi mbili za mwanzo katika mbio za kilomita 10, ilhali Gideon Kiplangat akashinda nishani ya dhahabu katika mbio za kilomita 8. Kenya pia ilinawiri katika mbio mseto.
Haikuwa mbaya, tuliweza kung'ang'ana, lakini tulikuwa tuna challenge ya upepo huko, kwa ilikuwa baridi sana, lakini tuling'ang'ana. Tena competition tulikuwa na compete na Ethiopia na tuliweza kuongea kama Kenya vile tutakimbia ili tuweze kuleta medali nyumbani. After sasa tumemaliza Afrika, tunakuja kuona kama Mungu atatujalia tena tuingie hiyo timu ya World Cross Country.
Kile ambacho kilinifanya kabisa niweze kushinda hii medali ya African Cross Country ni preparation ambayo nilikuwa na mazoezi. Ya tulikuwa na teamwork. Tulisaidiana na wenzangu kabisa hadi tukaona kabisa tumeweza kufaulu.
Josh Ruto alishinda nishani ya dhahabu katika mbio za kilomita 8, ilhali Titus Kiprotich akashinda shaba. Mashindano hayo yaliandaliwa mara ya mwisho mwaka 2018 mjini Chlef, Algeria, kabla ya janga la virusi vya korona kuvuruga kalenda ya mashindano hayo. Wakati huo huo, mashindano ya majaribio ya kuchagua timu itakayoshiriki katika mashindano ya riadha duniani yataandaliwa katika chuo cha mafunzo ya maafisa wa magereza huko Ruiru.